Halo, halo ndugu msikilizaji ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka sasa hivi tuko episode ya 10. Ninakusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii story nzuri ya kusisimua ambayo inaitwa My Life. Story hii itakwenda kuinua kiwango chako cha imani na kusihi usikose hata episode moja, maana kuna vingi vya kujifunza kupitia simulizi hii nzuri. Kwa wasionijua, naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 10.
Wa episodi ya 10.
Siku moja
Siku moja
alikuja yule mama na gari, na pale hotelini kulikuwa kuna mageti mawili, kulikuwa kuna geti la kuingilia na geti la kutokea.
alikuja yule na geti la kuingilia.
Basi alivyokuja akaniona, akusimamisha gari, akapitiliza moja kwa moja akatoka nje.
Alivyokuja kusimamisha gari, akapitiza moja kwa moja akatoka.
Sikutaka kujaji sana, lakini moyo wangu ulikuwa na wasiwasi sana, na nikikumbuka maneno ya rafiki yangu kuwa hakuna mwanamke yeyote ambaye umemuona kama alivyozaliwa alafu akaendelea kukuona ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sana, lakini moyo wangu ulikuwa na wasiwasi, na nikikumbuka maneno hakuna mwanamke yeyote ambaye nimemuona kama alivyozaliwa alafu kuona ni kitu ambacho
Kwa hiyo nilikuwa natafakari sana yale maneno ndani ya moyo wangu, lakini nikasema, Mwenyezi Mungu,
kwa nilikuwa natafakari sana lakini nikasema, Mwenyezi Mungu,
ninaomba unitie nguvu ili niweze kushinda hili jaribu ambalo liko mbele yangu.
ninaomba unitie nguvu hili jaribu ambalo liko mbele.
Basi maisha yalizidi kusonga mbele, na zimepita kama siku mbili.
Basi maisha yalizidi kusonga mbele na zimepita kama
Kuna kijana ambaye nilitambulishwa na yule mzee kwamba naye atakuwepo.
kijana ambaye nilitambulishwa na yule mzee kwamba naye
Nilikuwa simuelewi ratiba zake, kwa sababu kila ninachokifanya hujamaliza anakuja na kutuma, anakupa kazi nyingine.
kwa sababu kila ninacho sijamaliza anakuja na kutuma na kupa kazi nyingine.
Nilikuwa najiuliza sana bila kupata majibu,
Nilikuwa najiuliza sana bila kupata majibu,
lakini niliendelea kuwa mvumilivu,
lakini niliendelea kuwa mvumilivu,
na siku zilivyozidi kwenda, kama nilivyokuambia mwanzo wa
na kwenda kama nilivyokuambia mwanzo wa
hii hoteli inapofunguliwa, mzee aliniambia kwamba magari ya umu yao yanaoshwa bure, lakini unaweza ukaosha gari na mwenye gari akitoka akikuta gari yake safi, anakuita anakwambia, wewe ndio umenioshea gari?
hii hoteli inapofunguliwa magari ya umu yao yanaoshwa, lakini unaweza kuosha gari na mwenye gari akitoka akikuta gari yake safi, wewe ndio umeniosha gari?
Namwambia ndio. Anakupa 2000, 3000, mwingine 5000.
Namwambia ndio. 2, 3, mwingine 5.
Basi sasa zimepita kama siku mbili, alikuja yule kijana
Basi zimepita kama siku mbili, alikuja yule kijana
akaniambia,
akaniambia,
we kwa nini unawadai wateja pesa?
wewe kwa nini unawadai pesa?
Nikamwambia mimi. Akasema ndio.
Nikamwambia mimi.
Nikasema hakuna mteja yote ambaye mimi namdai pesa, ambaye amelala humu kwenye hoteli nimemwoshea gari yake nikamdai pesa.
Hakuna mteja yoyote namdai amelala
Ila kuna mteja mwenyewe anaweza akakupa 2000, 5000, huwezi kukataa.
nimemwoshea gari yake mteja mwenyewe anaweza 5, huwezi kukataa.
Akaongea maneno kufokafoka, nikamtazama, lakini mimi sikujibu chochote.
Akaongea maneno, nikamtazama, lakini mimi sikujibu chochote.
Basi maisha yaliendelea na kazi ziliendelea kama kawaida.
Basi maisha yaliendelea na kazi,
Lakini nilikuwa najiuliza, huyu ni kwa nini ameanza kunifuatilia?
nilikuwa najiuliza huyu ni
Nilikuwa sipati majibu, kwa sababu kila nikifanya kazi yeye ananipangia hiki, nikifanya kazi ananipangia hiki, wakati mimi najua wajibu wangu na najua nini ambacho nakifanya.
kwa sababu kila nikifanya kazi yeye ananipangia, mimi najua wajibu wangu na najua nini.
Basi maisha yalizidi kusonga mbele, na ile hoteli mara nyingi walikuwa
Na ile hoteli mara nyingi walikuwa
wanaweka kambi timu moja kubwa sana hapa Tanzania inaitwa Taifa Stars.
wanaweka kambi timu moja kubwa sana hapa Tanzania inaitwa.
Nilitokea kuzoeana sana na wachezaji wa pale, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanaweka kambi kwenye ile hoteli.
Nilitokea kuzoeana sana na kwa sababu mara nyingi walikuwa wanaweka kambi.
Na pia kulikuwa kuna dada mmoja naye alikuwa anapenda sana kuhoji wasanii wa Bongo Movie.
Pia kulikuwa kuna mmoja naye alikuwa anapenda sana wasanii.
Kwa hiyo naye nilikuwa nimezoeana naye na baadhi ya wasanii wengine nilikuwa nimezoeana nao pale.
Wasanii wengine nilikuwa nimezoeana nao,
Na kuna huyo dada
na kwa huyo dada
alikuwa akija na gari yake ananiambia nimuoshee gari yake, nikaa namuoshea.
alikuwa akija na gari yake, nimuoshee gari yake,
Maisha yakazidi kusogea,
maisha yakazidi kusogea.
na mimi nilihakikisha nafanya wajibu wangu wa kazi kama ambavyo nimeagizwa na mwenye hoteli.
Mimi nilihakikisha nafanya kama ambavyo nimeagizwa na mwenye.
Basi siku moja
Siku moja
alikuja yule kijana tena
alikuja yule kijana tena
akaniambia,
akaniambia,
nilishakuonya usiwadai wateja pesa, lakini we bado unaendelea.
nilishakuonya usiwadai watu, lakini wewe bado unaendelea.
Nikamwambia, hebu sikiliza
Nikamwambia, hebu sikiliza
kwanza, nashindwa kukuelewa.
kwanza, nashindwa kukuelewa.
Umekuwa ukinifuatilia sana katika kazi zangu.
Umekuwa ukinifuatilia
Sidhani kama mwanzo wa hii hoteli
nadhani kama mwanzo wa hii hoteli
wewe ndio ulikuwa unanisimamia.
Mimi najua wajibu wangu na nafuata kile ambacho nimeagizwa na bosi wangu.
Mimi najua wajibu wangu na nafuata kile ambacho nimeagizwa na bosi wangu.
Akaniambia unajifanya jeuri. Nikamwambia sijifanyi jeuri, ila nakueleza ukweli halisi.
Niambia unajifanya jeuri. Nikamwambia sijifanya jeuri, ila nakueleza ukweli.
Basi akawa ameondoka. Kuna baadhi ya watu pale wakawa wanashangaa, mbona huyu jamaa anakufuatilia sana?
Kuna baadhi ya watu wakawa wanashangaa, mbona huyu jamaa anakufuatilia?
Na mbona kazi unafanya?
Na mbona kazi unafanya?
Lakini mimi nikamwambia hata mimi mwenyewe pia najiuliza hayo maswali, nashindwa kupata majibu.
Lakini mimi nikamwambia hata mimi mwenyewe pia najiuliza hayo maswali, nashindwa kupata.
Basi maisha yalizidi kusogea, na kuna siku nilikuwa nimefanya kazi sana sana, nikawa nimesema ngoja hapa ambapo pamebakia nitamalizia kesho.
Maisha yalizidi kusogea. Nilikuwa nimefanya kazi hapa ambapo pamebakia
Mimi nikawa nimeenda changing room, nikawa nabadilisha nguo.
nimeenda changing room, nikawa nabadilisha.
Alikuja yule jamaa,
Alikuja yule jamaa,
akaja akanikuta nabadilisha nguo, akaniambia kwa nini hujamalizia pale?
akaja akanikuta, akaniambia kwa nini hujamalizia pale?
Akaongea maneno makali, akatukana pale, akatukana, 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 lakini mimi sikuweza kumjibu kitu chochote.
Akaongea maneno makali,
Akasema ipo siku utatoka nje ya geti.
chochote. Akasema ipo siku utatoka nje ya geti.
Mimi sikuweza kumjibu chochote. Kamaliza nikabadilisha nguo, nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Jibu chochote. Kisha nguo, nikaendelea na shughuli zangu.
Kesho yake ilipofika, baada ya kumaliza shughuli zangu, nilimfuata.
Kesho yake baada ya kumaliza shughuli zangu,
Nikamwambia, sikiliza,
nikamwambia sikiliza,
mimi nakuheshimu sana, na wewe pia naomba uniheshimu.
na wewe
Mimi najua wajibu wangu wa kazi, najua ambacho kimenileta hapa, na hakuna siku yoyote ambayo wewe umekuwa unanifundisha mimi kazi.
mimi najua wajibu wangu wa kazi, najua ambacho na hakuna siku yoyote ambayo wewe umekuwa unanifundisha mimi kazi.
Kwa hiyo ninaomba ujue wajibu wako na mimi nijue wajibu wangu.
Kwa hiyo ninaomba ujue wajibu wako na mimi masuala ya kufuatiliana sijui hivi na hivi,
Masuala ya kufuatiliana sijui hivi na hivi na hivi, naomba uniache. Niache kabisa. Kunitukana kwangu jana pale sio kwamba mimi nimeshindwa kukujibu chochote, ila naheshimu mazingira ya kazi.
kana kwangu jana pale kwamba mimi nimeshindwa kukujibu chochote, ila naheshimu mazingira ya kazi.
Nina uwezo wa kukufanya chochote na huwezi kunifanya kitu chochote.
Nina uwezo wa kufanya chochote na huwezi kufanya kitu chochote.
Kwa hiyo nimeheshimu mazingira ya kazi, iwe mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo mazingira ya kazi iwe mwanzo na mwisho,
Kuendelea kunifuatilia au chochote kile, mimi najua ninachokifanya.
kufuatilia au chochote kile, mimi najua
Akaniambia, hey, unajifanya kwa jeuri. Sasa tutaona mimi na wewe nani ataibuka mshindi.
sasa tutaona mimi na wewe nani ataibuka mshindi.
Nikamwambia sikiliza,
Nikamwambia sikiliza,
we nione hivi hivi ambavyo unaniona.
wewe nione hivi hivi ambavyo unaniona,
Yaani niangalie hivi hivi lakini hujanijua vizuri.
yaani niangalie hivi hivi, lakini hujanijua vizuri.
Nimeshamaliza, naomba iwe mwanzo na mwisho, kila mmoja afuate kilichomleta hapa.
Nimeshamaliza, naomba iwe mwanzo na mwisho, kila mmoja afuate kilichomleta.
Mimi nikaondoka.
Mimi nikaondoka.
Basi maisha yalizidi kusonga mbele, lakini kesho yake yule jamaa alikuja amechapa makaratasi yameandikwa kwamba magari yanaingia humu hotelini yanaoshwa bure.
Maisha, lakini kesho yake kuja amechapa makaratasi kwamba magari yanaingia humu hotelini yanaoshwa,
Lakini licha ya hivyo, unaosha gari, mteja anakupa 2000, 3000, huwezi ukakataa kikawaida.
lakini licha ya hivyo unaosha gari 2, 3, huwezi kukataa kikawaida.
Alizidi kuniletea vikwazo vingi sana yule jamaa,
Zidi kuniletea vikwazo vingi sana yule jamaa,
hadi baadhi ya watu pale wakawa wanashangaa vitu ambavyo nifanyia mimi.
hadi baadhi ya watu pale wakawa wanashangaa vitu ambavyo nifanyia.
Basi siku zilivyozidi kusonga mbele,
Siku zilivyozidi kusonga mbele,
akaniambia, alinifuata akaniambia, kuanzia leo sitaki gari aina yote ioshwe humu ndani.
akaniambia, alinifuata, leo sitaki gari ya aina yoyote ioshwe humu ndani.
Nikamwambia,
Nikamwambia,
wewe kama nani?
wewe
Mimi nafuata maagizo ya bosi wangu kwamba kila gari linaloingia humu ndani mteja atakayelala nimuoshie gari yake bure, na mwenye maamuzi ya kuja kusitisha hii ratiba ya kuosha magari ni mwenye hoteli na sio wewe.
mimi nafuata maagizo kwamba kila gari ndani mteja atakayelala na mwenye maamuzi ya kuja kusitisha hii ratiba ya kuosha magari ni mwenye hoteli na sio wewe.
Akaniambia mimi ndio nimeongea, hakuna kuosha gari yote humu ndani.
Akaniambia mimi nimeongea, hakuna kuosha gari yote humu ndani.
Nikamwambia
Nikamwambia,
wewe hujanijua,
wewe hujanijua,
nafikiri kila siku zinavyozidi kwenda unataka kunichokonoa, na ipo siku utanipata.
kila siku zinavyozidi kwenda na ipo siku utanipata.
Akaongea maneno yake yeye. Mimi nikawa nimemwambia mimi nishamaliza na wewe, nishamalizana na wewe.
Mimi nishamaliza na wewe, nishamalizana na wewe.
Basi
Basi
siku zilizidi kusonga mbele, na siku moja nilikuwa naosha gari ya yule dada ambaye huwa anahoji wasanii.
siku zilizidi nilikuwa naosha gari ya yule dada ambaye wanaoji.
Alikuja akaniambia, naomba unioshe gari yangu. Nikamwambia sawa sister.
Naomba unioshe gari yangu.
Nikachukua ufunguo, nikamosha gari yake vizuri.
Nikamwambia sawa sister.
Akaja yule jamaa akanikuta naosha gari.
Akaja yule jamaa akaniosha gari.
Akaniambia, kwa nini naosha gari? Nikamwambia mteja ameniambia nimoshe gari.
Akaniambia, kwa nini unaosha gari? Nikamwambia mteja ameniambia nioshe gari.
Akaniambia kuanzia sasa hivi naomba utoke nje ya geti.
Akaniambia kuanzia sasa hivi naomba utoke nje ya geti.
Nikamwambia wewe kama nani? Wakuja kunitoa hapa ni mzee na sio wewe.
Wakuja kunitoa hapa ni mzee na sio wewe.
Akaniambia kuanzia sasa hivi naomba utoke nje ya geti. Akaongea maneno makali makali pale, akawa ameondoka.
Kuanzia sasa hivi naomba utoke nje ya geti. Akaongea maneno makali pale, akawa ameondoka.
Basi mimi niliendelea na kazi zangu kama kawaida.
Mimi niliendelea na kazi zangu.
Na imepita kama nusu saa,
Na imepita kama nusu saa,
alikuja na polisi.
alikuja na polisi.
Yule polisi akaniambia, kijana, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Akaniambia, kijana, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Unajua, nilihisi mwili wangu unatetemeka,
Unajua, nilihisi mwili wangu unatetemeka.
nilihisi nywele kama zinasimama.
Nilihisi nywele kama zimesimama.
Ananitia mimi polisi kama mwizi.
Ananiitia mimi polisi kama mwizi.
Aisee, kilichotokea.
Aisee, kilichotokea.
Ndugu msikilizaji wa simulizi nzuri ambayo inaitwa My Life, naomba usikose mwendelezo wa hii simulizi katika episodi ya 11.
Ndugu msikilizaji wa nzuri ambayo naomba usikose mwendelezo wa hii simulizi katika episode 11.
Kuna vingi utaendelea kujifunza katika hii simulizi.
Kuna vingi utaendelea kujifunza.
Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, naomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wewe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi.
Wewe ambaye bado
Tukutane episodi ya 11.